Tukianza swala tutasema nini? Ha? Toa sauti, usiogope. Allahu akbar, sivyo? Kisha ukiingia ndani ya swala itakuwa ni Allahu akbar vile vile, au kutakuwa kuna vitu vingine navyo ni vimekuja katika level ya akbar? Nakuuliza, ukiingia katika swala unasema Allahu akbar, maanake Mungu ndiye mkubwa peke yake, sivyo? Kisha ukiendelea na swala itabaki ile Allahu akbar vile vile, au kutakuja na issue za home na lunch na business na nini ndani ya swala? Sasa zikija hizo, ni maana Allahu hakuwa akbar, sio? Kama Allahu akbar ingekuwa yale mengine yote yasije kwako wewe katika akili yako, ile swala yako ile ilete mabadiliko. Ukimaliza kuswali, geji yako ya imani inainuka kiasi gani? Nakuuliza swali. Ukisha kumaliza kuswali, geji yako ya imani imeinuka percentage ngapi? Au hujajiuliza swali hilo? Hujajiuliza hata siku moja? Si ni hasara basi? Kwa sababu ile swala uliyoiswali yafaa geji ya imani yako iinuke, kwa sababu al-imanu yazidu bitaa. Uliposwali ni maana umefanya taa. Wewe umesikia ile nida, hayya ala salah, hayya ala alfalah, ukaja haraka haraka kufanya nini? Kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, ni taa ile. Sasa ikiwa geji yako ya imani haikuinuka, ni maana sala yako ni feki. Unajua feki? Si kuna dola ile original na kuna dola feki. Basi sala yako ni feki, sio yako, ya mtu ambaye geji yake haikuinuka. Ameingia kuswali na akatoka katika swala hakuzidi imani, ni maana swala yako haikuwa ni swala ya kikweli kweli.